Kwamba nikuhakikishie kwamba kwa sisi upande wa wafugaji hawana migogoro. Migogoro iko kwa hawa ambao hawana ng'ombe, na kwenye chama chetu hiki kama unavyojua msafara wa mamba hawakosi kenge. Kuna watu walijichomeka humu. Sisi sasa ni uongozi wa awamu ya nne. Wengine waliopita waliingiza kwenye chama watu ambao sio wafugaji, na ndio maana wanashindia kwenye mitandao. Kwanza mfugaji gani anakuwa na simu kubwa na namna hii? Wafugaji wengi wana simu za tochi, lakini wengine wamebaki mjini humu, wamepanga majumba, kazi yao ni kuandika andika. Kwa hiyo hawa tutashughulika nao, na bahati nzuri mwanasheria yuko hapa. Sasa wanajaribu kutubipu. Sisi sio wakubipiwa, sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wafugaji. Kwa upande wale wanaoandika maneno kuhusu wakubwa, haya ni ya kwao, wakubwa wote kule watashughulika nao kule kule, kwa sababu sisi wafugaji tunamiliki simu za tochi. Masuala ya kimitandao hii ni viongozi tu ndio naona, hata makamu wangu naona pia alikuwa na simu ndogo hapa, naye ameanza kujifunza sasa hivi. Sasa hivi hata miezi 2 hajamaliza. Hata mimi ndio tumeanza kujua jua sasa hivi tu, lakini wafugaji wanahangaika na mifugo yao, hawa wanaandika ni wahuni. Halafu mtu uchaguzi umeshakwisha, unapiga kelele za nini? Watu sasa hivi wafugaji, baada ya siku ile tulikuwa na zaidi ya watu 1000. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi, kesho yake watu walipanda mabasi wakwenda Kigoma, wakwenda kule kanda ya Ziwa Geita, Sumbawanga, kwenda kule Tunduru, wapi, watu wameondoka. Lakini kuna wahuni huko mjini hapa, ndio kazi yao kuandika andika na kutafuta nyewe waandishi wa habari, habari za hapa na pale. Sasa hao wengine ambao wanatukana mpaka mamlaka za juu, mamlaka za juu zitachukuliwa zaidi. Na sio hawa tu, hata mimi walijaribu kuniteka. Imekuja Subaru ikaniblock usiku saa 6 wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Dereva wangu akaniambia bana, tumeshatekwa. Nikamwambia ngoja tusubiri tuone watafanya nini. Hawakushuka kwenye gari. Na wangeshuka wangeona moto kwamba wanaume wapo. Sisi tumeoga maji saa 12 bana. Kwa hiyo sisi hatuogopi chochote. Na unaona hizi sura ni watu ambao wako kikazi zaidi. Sisi tunataka kuhudumia wafugaji na si vinginevyo. Sisi hatuko kwenye migogoro. Na hii migogoro anayeendesha ni mtu mmoja tu. Huyu inaonekana alipewa pesa na mtu ambaye alikuwa ni mgombea na ameshinda, na yeye mimi nafikiri mpelekeni salamu. Aachana na hiyo kitu, itamgharimu vibaya sana. Hiyo uchaguzi uliofanyika na ni sawa na mto ulioleta maji na mchanga mengi. Mtu ukileta maji huwezi kukutana na maji yaliyokuja, maana mamba zinatangulia, magogo, mchanga. Kwa hiyo ukienda mbele utapitia, utafukiwa. Kwa hiyo kitu ni tsunami, hata kama wangesema turudie leo uchaguzi. Sasa kwa mfano mimi mwenyekiti nilipata kura 375. Yeye akapata kura 145. Utofauti wa kura 230, utashinda kweli? Kama sio maneno, na alikuwa anatoa laki na hamsini hamsini. Mimi sijatoa hata 1000. Watu walikuwa pale, mimi sijatoa hata 1000. Mimi niliwaambia mimi nitaomba kura, kama nikishindwa ninaenda. Lakini mtu anasema mimi na degree mbili nini? Ng'ombe zinaendana na degree, ng'ombe zinachungwa kwa degree. Mimi nilichelewa kusoma kwa ajili ya ng'ombe. Mimi ni mfugaji bwana, nimezaliwa kwenye ng'ombe na nimekulia kwenye ng'ombe, nimeoa kwa ajili ya ng'ombe na si vinginevyo. Mimi niwashukuru sana.
Kwa majina naitwa Kusundwa Wamarwa, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Tumewaita hapa ili kuweza kuzungumza nanyi katika jambo moja ambalo limejitokeza na kuleta taharuki kwa wanachama wetu hivi karibuni. Nadhani mtakumbuka kwa sababu tulikuwa nanyi hivi karibuni tumefanya uchaguzi wa Chama cha Wafugaji Tanzania na kupata uongozi mpya wa kuweza kukiongoza chama hiki kwa muda wa miaka 3 ijayo kwa mujibu wa katiba yetu. Chama hiki ni chama ambacho kilisajiliwa mwaka 2013 Wizara ya Mambo ya Ndani kwa msajili wa vyama vya kiraia. Kwa hiyo kipo kwa mujibu wa sheria. Na kwa sababu kipo kwa mujibu wa sheria ni lazima kiendeshe mambo yake kwa kuzingatia katiba yake iliyosajiliwa. Taharuki iliyojitokeza kama siku 3 zilizopita nyuma ni aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye kimsingi yeye pamoja na wajumbe wake walisimamia uchaguzi huu na wakatangaza matokeo, kuweka barua mtandaoni kwamba ule uchaguzi umefutwa na tume ya uchaguzi. Sasa baada ya kuliona jambo hilo, kumekuwa na mapokeo mbalimbali kwa wanachama wetu, kwa sababu pia ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa tume. Sasa kwa mujibu wa chama chetu na katiba yetu, chombo ambacho kinaweza kukaa kuzungumzia jambo hili ni kamati tendaji katika hatua za awali na baadaye halmashauri kuu. Sasa tumeitana hapa ili kufuatilia chanzo cha hiyo barua ni nini. Lakini pia tulikuwa tumewaalika hapa wanatume Katibu amesema kesho atafika na udhuru leo mahakamani kwa sababu ni mwanasheria, lakini wengine pia wamekuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini tumefanya mawasiliano nao kwa njia ya simu. Wajumbe waliokuwa wajumbe wa tume wamesema kwamba sisi kama wajumbe wa tume hiyo barua hatuitambui, pamoja na katibu wa tume. Maana yake sasa inaonyesha barua hiyo imeandikwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume yeye mwenyewe, aidha kwa kushirikiana na watu fulani fulani au kwa kushirikizwa, kwa sababu anazozijua yeye. Sasa tumepitia pia katiba yetu inatueleza nia pamoja na kushauriana na wataalamu wetu wa chama, na katiba yetu inavyoelekeza, ukiangalia hii katiba mwaka 2013 ambayo imefanywa marekebisho mwaka jana 2023, ukurasa wa 16 kipengele cha 2.0 kinaelezea juu ya tume ya uchaguzi. Naomba nisome. Kamati tendaji ambacho ndio kikao hiki cha kamati tendaji itapendekeza majina ya wajumbe wa tume huru ya uchaguzi na kuthibitishwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Tume itakuwa na wajumbe watano na ambao ni miongoni mwa wanachama. Atakayependekezwa kuwa mjumbe wa tume na kuridhia hataruhusiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi katika ngazi yoyote ile. Tume itakuwa ya muda na itavunjwa baada ya uongozi wa chama kupatikana. Tume itakuwa ya muda na itavunjwa baada ya nini? Ya uongozi kupatikana. Sasa kwa maelezo haya na kwa kipengele hiki cha katiba kinavyoelezea, tuwaombe wafugaji wetu nchi nzima waliochaguliwa kwa ngazi zote za wilaya, za kanda hadi taifa, waendelee na majukumu yao kama kawaida. Uongozi upo, unaendelea kufanya kazi, na wao waendelee kutoa ushirikiano kwa namna yoyote ile kadiri ya majukumu aliyopewa katika chaguzi ambazo zimefanyika. Lakini pia sisi kama uongozi na sisi kama chama tunaendelea kufuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi kuona kwa nini mwenyekiti alichukua hatua hiyo. Nadhani na baadaye ikilazimika tunaweza tukachukua hatua za kisheria dhidi yake yeye kama yeye juu ya barua hii.
Wagombea wote waliokuwa wameomba nafasi na wengine tuliwakata hatuwarudisha majina yao. Wange organize na wao magenge kama walivyo organize kina Ramadhani Igandwa, kina Getere, waanze kuriot kwa nini majina yao hayajaletwa. Nini kingetokea kwenye ukumbi? Kwa sababu busara sisi ilituongoza tukasema acha uendelee huu ubatili, lakini mwisho wa siku tutarudi kwenye kanuni zinazosimamia uchaguzi wetu na tutarudi kwenye katiba yetu inasemaje. Kwa muktadha huu mimi natamka rasmi kabisa kwamba uchaguzi huo tumeufuta. Utafanyika tarehe 15 Julai 2024.